Behold, the kingdom of God is with men. Nabii anaweza kujua mawazo ya mtu alionayo ndani ya moyo wake hata kama yuko mbali. Nataka uendelee kumpenda.
Amina.
Kuna ndoto unazoziota, huyu naye anaziota. Na hizo ndoto unazoziota most of the time zina kudrive kufanya vitu ambavyo hukupanga. Unaelewa ninachomaanisha?
Elewa.
Ukiniruhusu nitasema. Sasa kuna namna wewe umesababisha, okay, unasababisha tatizo liendelee kuwa gumu kwenye familia. Vitu ambavyo mnapitia ninyi mlipaswa kuwa na ushirika. Okay, umewahi kumwambia aina ya ndoto unazoota?
Kuna baadhi ambazo huwa tunashare.
Mna share. Sasa niseme hivi, aina ya ndoto unazoota na anazoota yeye zinachangia kufanya, ingawa mko pamoja, lakini ile intimacy inapungua. Kuna wakati umfeel na kuna wakati na yeye hakufeel. Unalijua hilo?
Ndio.
Sasa huyu wakati mwingine hajui hivyo, ila anakuchukulia tu ni maamuzi, ingawa ni kweli hilo nalo liko kwenye nguvu ya maamuzi. Sasa nataka hivi, msimame wenyewe kwa pamoja kupambana na hiyo roho, kwa sababu imekuwa moja ya njia inayosababisha vitu vyenu vingi kuharibika. Mnapambana sana kutafuta pesa, lakini mwisho wa siku hamuoni matokeo ya kile mnachokipambania. Tatizo ni hizo ndoto. Mama yako alishakufa.
Ndio.
Mfanye huyu kuwa mama yako.
Sawa.
Mwamini, mpende, mheshimu.
Sawa.
Na jitahidi hata kama ni hela kidogo ulionayo mshirikishe.
Sawa sawa.
Kwa sababu mara nyingi umekuwa unafanya mambo yako mwenyewe, umshirikishage vitu vingi. Sio vyote, unamshirikishaga baadhi, lakini vingine. Ninachomaanisha ni hivi, ukiwa na shilingi 10,000, 20, mwambie mke wangu na 20,000, ila ninataka nifanye kitu fulani. Sio dhambi.
Sawa sawa.
Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu ninaona vitu vingi vizuri sana vinakuja mbele yenu, lakini kuna vita ambayo mnaipitia katika ulimwengu wa roho, na hii inaleta athari kwenye ulimwengu wa mwili kiasi kwamba mnapambana sana, lakini mwisho wa siku matokeo ni kidogo sana.
Kweli.
Na hampaswi kuona matokeo madogo, ni kwa sababu kuna vita. Sawa eh?
Ndio, ndio.
Mshike mikono yake miwili. Yote miwili. Si umesema unampenda?
Ndio.
Mimi naachilia connection kati yenu kwenye eneo la mafanikio. Kuanzia leo, kila aina ya vita wanayopitia ninaikemea na nabatilisha mawazo yote ya adui yanayowatenga na kila aina ya baraka wanazokusudiwa kuziona. Nabatilisha zile ndoto zote wanazoota. Kuanzia leo, zile ndoto zote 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 zote. Hebu simama. Nataka umuombee mume wako Kwa sababu mume wako ana vita. Mume wako ana vita. Kuna roho inamfuatilia. Roho ya mauti. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Yesu. Lolote baya lisitokee. Ninazuia roho za ajali. Ninafuta kila usumbufu. Amen. Mume wako anafanya kazi gani?
Dereva.
Ni dereva bodaboda wa mafuso.
Mafuso. Ndio.
Naona kesi ya ajali. Naona kesi ya ajali. Namuona akipata ajali mbaya. Lakini kwa sababu nimebatilisha hilo, nimelizuia, halitatokea.
Amen.
Ninakuunganisha na watu sahihi. Sawa mheshimiwa. Hebu simama. Kuna aina ya marafiki ambao sio wazuri.
Mimi ninakushauri uanze kuselect marafiki. Sio kila mtu awe rafiki yako rafiki, kwa sababu ninaona marafiki wengi ulionao sio wazuri.
Sawa.
Ni watu ambao wana yani niseme ni vikundi, watu wenye makundi mabaya mabaya,
Sawa sawa.
si ndio eh?
Ndio.
Ya kunywa na hivi na matukio mengine mengine ovyo ovyo.
Sawa.
Sasa wewe ni mtu mkuu sana. Aina ya watu ambao unaambatana nao wanazuia, wanasababisha kublock kule unakotakiwa kwenda.
Amen.
Umelazimika kujikuta unaingia kwenye aina fulani ya maisha ambayo sio ya kwako, si ndio?
Amen. Ndio.
Jambo la kwanza, naomba uache masuala ya ulevi, sawa mzee?
Ndio.
Na jambo la pili, ujitunze kwenye masuala ya mahusiano ya nje, sababu hayo yana block baraka zako sana.
Amen. Ndio.
Ulitakiwa uwe na vitu vingi sana sasa hivi. Yaani level ulionayo ni ya kuhangaika, hupaswi kuhangaika wewe.
Amen.
Yaani ulitakiwa wewe uwe mtu wa kusafirisha vitu kwenda mbali. Kwa sababu ninavyokuona katika ulimwengu wa roho na kuona mfanyabiashara mkubwa mno, mtu aliyemiliki vitu vingi, tena mwenye watu wanaomtumikia.
Amen.
Lakini maisha haya yako mbali na wewe, kwa sababu kuna baadhi ya maisha ambayo umeya entertain sio ya kwako.
Amen.
Yaani wewe ulitakiwa kuwa mtu mwenye majengo mengi hapa mjini, umepangisha pangisha watu. Yaani kwa lugha ya kawaida wewe ni mbarikiwa mno, ila baraka zote ziko mbali. Na sasa kwenye familia yenu kuna vita ambayo hiyo vita hiyo inaua watu ghafla bila sababu. Unalijua hili?
Nalijua mtume, nalijua.
Unalijua eh? Kuna mtu anayekujua hapa
Niko na mamangu mzazi na mdogo wangu hapa.
eh?
Nipo na mamangu mzazi na ndio.
Huyu ni mama yako. Kwa unapozungumza habari ya watu kufa ghafla kwenye familia yenu, unalifahamu?
Nalifahamu.
Mama huyu kumbe ni kijana wako.
Ndiyo mtumishi.
Mambo unayoyazungumza unayafahamu hata kidogo?
Wakati unamwambia kuna watu marafiki ambao si wengine sio wazuri kwake, nasikia
Nilipokuwa naongea nao wa marafiki zake alionao na vikundi Unayafahamu hayo?
kwenye nyumbani kuna hiyo vita kuhusu yeye na mke wake,
Na marafiki wa pengine alionao unawafahamu?
siwafahamu.
Vita ya yeye kwenda na wanawake wengine unaifahamu?
Mke anapambana sana kuhusu hilo,
Hilo ndo linamzuilia huyu asibarikiwe.
ndio inaleta vita nyumbani.
Rafiki, nikiongea hivi sio kwamba nakuaibisha, ni kwamba nakupa destiny, kwa sababu hatuna mahali pa kuongelea.
Hapana, hapana, hapana.
Masuala ya kunywa na nini unayafahamu?
Mke anasema anakunywa,
Wewe ufahamu.
mi kwa nakaa Moshi, wao wamejenga huko, mi nimekuja tu nina mwezi hapa kwake, ndio.
Wao wanakaa huko. Sawa kabisa. Mimi namfahamuje huyu jamaa wangu?
Lakini vita kuhusu ulevi, mke wake analia.
Mke wake anaeleza.
Kuhusu wanawake, hilo lipo.
Mke wake anaeleza. Sawa. Na la marafiki wewe unalijua.
Ndio.
Sawa. Badilika tu, utaona mabadiliko. Mama, nimeongea eh? Huyu ana vita huyu. Kuna roho ya mauti inafuatilia maisha yake. Aache hiyo hali. Kwa sababu hiyo roho imeanza kublock kule anakokwenda. Na hakupaswa kuishi maisha ya ovyo huyu. Alitakiwa kuwa mtu mwenye, yani ni miongoni mwa wanaume kwenye mji huu waliotakiwa kuwa na maisha. Hapa Moshoni itakiwa imjue kila mtu amjue huyu. Kubali tu kubadilika. Unaitwa nani?
Naitwa Robert.
Robert.
Ndio.
Afanikiwe. Ukafanikiwe. Unakumbuka ndoto unazootaga mara kwa mara?
Ndio.
Si ndio? Kwa sababu kuna ndoto nyingi, lakini ndoto kuu kama tatu ndio nataka nizungumzie. Mara nyingi ukiwa umelala unaota ndoto za watu wanapigana na wewe, si ndio eh?
Kabisa. Ndio.
Hiyo ni ndoto namba moja. Ndoto ya pili, mara nyingi unaonaga kukutana na nyoka, nyoka na wanyama.
Ndio.
Hizo ni aina ya pili ya ndoto nazo. Nazungumzia kuhusu wanyama wakali, lakini hasa nyoka.
Ndio.
Na ndoto ya tatu, unaotaga wakati mwingine unasafiri uko kama mtu anayeenda mahali fulani, lakini mtu uliye naye amekuacha.
Ndio.
Unaanza kumtafuta na umuoni alikoenda, na mmoja wapo ni mtu uliye naye ndani.
Kweli.
Mume wako ambaye unamuita mume. Unakumbuka hizo ndoto?
Nakumbuka, ndio.
Lakini sasa hayo mawili ninayozungumzia, hizi ndoto tatu ninazozungumzia kuhusu ndoto ya kuachwa mkiwa mnatembea, mnaenda mahali alafu mtu anakuacha. Mume wako ninazungumzia hivi, mume wako unapaswa kumwombea. Kwa nini? Kwa sababu katika siku za usoni moyo wake ulikuwa unaenda kubadilika. Ndio tafsiri ya hiyo. Unaona mnatembea kama mnasafiri kwenda mahali fulani, alafu ghafla hujui anaenda wapi, unamtafuta umuone. Jambo la pili, unapigana na mtu, unapigana na watu kwenye ndoto, mara unakimbia, unafuatiliwa, uoni, unatafuta mahali pa kujificha. Alafu kuna hilo la hao mara nyoka. Ni vita iliyopo. Unatakiwa uwe mtu wa ibada,
Amina.
kwa sababu kuna nguvu za giza zinakufuatilia wewe bila wewe kujua. Unanielewa vizuri?
Ndio baba.
Na hii inapelekea mara nyingi unaumwagwa kichwa mara kwa mara, maumivu ya kichwa yanatokea tu.
Kweli.
Au naongea mambo yangu mwenyewe?
Hapana, uko sahihi.
Na kila aina ya mashambulizi yanayotamani kujinua ninayakemea kuanzia sasa, na yale maumivu yote ya kichwa ninayanyamazisha kimya. Lilian, baba yako yuko wapi?
Hayupo.
Eh?
Hayupo hapa.
Nauliza swali, yuko wapi?
Yupo da.
Eh?
Yupo da.
Yuko da. Mama yako yuko wapi?
Yuko hapa.
Yuko wapi?
Ndio.
Unaweza ukanipa kidogo kwa kifupi tu kama dakika moja kitu unachojua kati ya mama yako na baba yako kinachohusiana na eneo la mahusiano yao, kile unachojua.
Ninachojua ni kwamba mimi kwa mama yangu tupo watoto watano, lakini mimi peke yangu ndo na baba tofauti na wenzangu.
Unaelewa maana ya mimi kuuliza hivyo?
Hapana.
Ninachozungumzia, nazungumzia hasa maisha yako wewe, na nazungumzia maisha yako kupitia swala lililopo kati ya mama yako na baba yako. Unanielewa vizuri eh? Unaelewa ninachozungumza? Kwa sababu ninachokiona kwako, nimesikia Roho Mtakatifu ananiambia kwenye swala zima la mahusiano ya kwako wewe, nahitaji nikuombee, kwa sababu vinginevyo kitakachotokea, vile ambavyo mama yako na baba yako walivyoishi ndivyo utakavyoishi. Umeelewa tafsiri ya mimi kuuliza hivyo?
Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Maana yake ni hivi, baba yako haishi na mama yako, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Wewe unakaa kwa mama, lakini baba ambaye mama yupo sio baba wa kwako.
Ndio kabisa.
Kitu ambacho Roho Mtakatifu ameniambia ni kwamba nikuombee, kwa sababu kama sitakuombea utaolewa na mwanaume mmoja, alafu mwisho mtaachana, alafu baadaye utaanza maisha mengine na mwanaume mwingine. Sasa Roho Mtakatifu akanambia nikate hiyo ili yasiwe maisha yako hayo.
Amina.
Umeelewa tafsiri ya mimi kuuliza hivyo eh?
Ndio.
Ya. Hebu weka mkono kwenye kifua. Yesu, nimemtenga huyu binti na hiyo roho, na namtamkia kuanzia sasa awe na mahusiano ya kudumu katika jina la Yesu. Amen. Una mchumba sasa hivi?
Ndio.
Nitaka nisikie useme hapana. Ninachokiona ni hivi, uendelee kuomba. Unaweza utakuwa kwenye mahusiano alafu baadaye utakuwa kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo nataka uendelee kukataa hiyo roho. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa lugha nyingine ni kwamba ulikuwa bado hujafika.
Umeshazaa?
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uendelee kuomba. Nimekataa hiyo, lakini endelea kukiri hiyo kwenye maisha yako. Sawa?
Sawa.
Unaumwa sana hasa nyakati za usiku.
Ndio.
Sikiliza. Umekuwa na hofu ya mauti.
Ndio.
Si ndio? Unahisi kufa tu, unaona kama vile muda wako wa kuishi umeisha.
Amin.
Si ndio?
Ndio baba.
Unajua unatumikishwa bila wewe kujua, eh? Wamekufanya kuwa mateka. Hautakufa.
Amina baba.
Yesu, nimebatilisha mauti na vitu vyote walivyomwekea huyu mama. Vyote. Kwa jina la Yesu Kristo natamka uwe huru.